Mimi ni Ahmed Juma Bhalo, mwenzetu lugha ishara ni Lucy Mwaura.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter at KBC Channel 1, at Betty Gatonye na at Ahmed Juma Bhalo. Pia utaweza kupata taarifa hizo hapo moja kwa moja. Tunaanza na taarifa kuhusiana na Chuo Kikuu cha Nairobi ambapo mageuzi kwenye vitengo na idara mbalimbali katika chuo hicho vyatarejelewa baada ya usimamizi wa chuo hicho kuafikiana na chama cha wahadhiri.
Kufuatia maelewano hayo, chama hicho cha wahadhiri kimeondoa mahakamani kesi ambayo kiliwasilisha ya kusimamisha hatua ya chuo hicho ya kufutilia mbali baadhi ya vitengo na vituo vya elimu katika chuo hicho.
Miezi 6 iliyopita, Chuo Kikuu cha Nairobi kilitangaza kufunga vituo 24 vya elimu. Hata hivyo, chama cha wahadhiri kilifika mahakamani kupinga hatua hiyo kikisema mageuzi hayo hayakuwa na msingi kimkakati wala kufuata kanuni za mageuzi kwenda mfumo mpya. Usimamizi wa chuo hicho ukiongozwa na naibu chansela Profesa Stephen Kiama na chama cha wahadhiri walikutana kuhusu suala hilo, ambapo walikubaliana kuendelea na utaratibu wa mabadiliko mradi tu mtu yeyote asipoteze ajira.
We have seen signs a consent. We've agreed on all the issues that were dividing us. And I want to say we've had a win-win situation here. As a union, it should be known to members of the public that we are not against restructuring of public universities, but we are saying we must be involved because those restructuring affect our members. We have since agreed that the restructuring at the University of Nairobi is not going to make any of our member lose his or her job.
We want to make University of Nairobi sustainable. We want to make University of Nairobi relevant. We want to make University of Nairobi vibrant. We want to ensure that University of Nairobi structure, governance structure, or the way we do the things, we do according to the law.
Profesa Kiama anasema mabadiliko hayo yamenuia kuboresha chuo hicho na kuimarisha vitengo vya elimu. Baadhi ya vyeo ambavyo vitaondolewa ni ofisi 5 za manaibu chansela na badala yake kusimamiwa na wasaidizi wawili wa naibu chansela.
We have aligned our various units in the university to ensure that they are more efficient and effective, that the turnaround time in making decisions in the university is improved in the structures that we have provided. And we have also ensured that we have accommodated the various academics or faculty in their respective departments.
Gichuki Wachira, Darubini.